Kombe la Dunia kwa mwaka 2014 litaweka historia ya kuwa michuano ya kwanza kuwa nje ya bara la Ulaya kwa miaka 2 mfululizo. Kwa kawaida, FIFA iliweka utaratibu wa kuandaa mashindano ya Kombe la Dunia barani Ulaya kila mara baada ya mashindano kufanyika nje ya bara hilo, lakini mwaka huu itakuwa ni mara ya pili baada ya Kombe la Dunia la Afrika Kusini, na mara ya mwisho michuano hii kufanyika Ulaya ni miaka 8 iliyopita wakati ilipofanyika nchini Ujerumani. Michuano hii itarudi Ulaya mwaka 2018 nchini Urusi. Kutokana na hofu ya masuala ya usalama, waandaaji wa Kombe la Dunia wameamua kutumia helikopta maalum toka nchini Israel ili kuhakikisha usalama wa mashabiki unakuwa wa uhakika. Helikopta hizi maalum ambazo ndani yake hakuna abiria zitakuwa na kazi ya kutuma taarifa za usalama kwenye makao makuu ya usalama wakati wote wa mashindano haya, ambapo lengo kuu ni tahadhari dhidi ya maandamano na vurugu za mashabiki ambazo zimetishia kutibua maandalizi ya shughuli hii. Zaidi ya hapo, masanamu maalum yaani robots yanayotumiwa na jeshi la Marekani yatatumika kutoa ulinzi kwenye michuano ya mwaka huu kwa mashabiki na watalii. Jeshi la Marekani pia limetoa msaada wa kamera maalum ambazo zina uwezo wa kutambua nyuso za watu ili kusaidia kukamata watu watakaoanzisha vurugu viwanjani wakati wa mechi. Kama ulikuwa unadhani raia wa Brazil wanafanya makosa kupinga Kombe la Dunia, basi fikiria tena, kwani serikali ya Brazil imetumia zaidi ya dola bilioni 10 kuandaa mashindano haya. Kwa kuweka namba hizi wazi zaidi, Kombe la Dunia litaweka rekodi ya matumizi ya gharama kuliko mashindano ya miaka yote kutokana na gharama ya dola bilioni 16 zitakazotumika mpaka mwisho wa mashindano haya. Hii ni dola bilioni 10 zaidi toka kwenye dola bilioni 4 zilizotumika kwenye kombe la mwaka 2010.